Malizana na Mwarabu kutoka Misri, waite Al Masry ambao wamewabamiza mabao 2-0, lakini safari wanakuambia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mgeni rasmi ni rais wa shirikisho la mpira Tanzania, mjumbe kamati tendaji Kafu pamoja na rais ukanda wa CECAFA, lakini usimsahau mkuu wa mkoa ambaye wa Tabora amezuazua gumzo hivi karibuni, anaitwa Paul Chacha na rais wa TFF anaitwa Wallace Karia. Nipo na ndugu yangu Shabani Mpira Pesa, hali yako iko vipi kaka?
Hali yangu mzuri, nashukuru, hali ya hewa mzuri, tunaona kuna baraka ya mvua Mwenyezi Mungu katuletea, basi Simba ni furaha tu kwetu. Yes.
Bana, mmebaki peke yenu na ninyi ndo wawakilishi kama nilivyotaja, ukanda wa CECAFA ni ninyi mmebaki, lakini kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnaipeperusha bendera ya nchi hii. Hali yenu ya hamasa toka mmeanza siku ya jana na leo, mapokeo mnayonaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, jana tumeanza hamasa na kwanza kabla hata ya kuzungumzia hili, lakini ni mpongeze msemaji wangu Ahmed kwa sababu ni mtu ambaye anapambana na sisi na kweli ana mapenzi na klabu yake ya Simba. Nimeona karudi kutoka safari jana, kaingia alfajiri, lakini saa 4 saa 5 tumekuwa naye kwenye hamasa zetu ambazo tulizindua Mbezi sokoni shule pale, na hamasa yetu imeenda vizuri na Mwenyezi Mungu kwenye hamasa ile akatuletea baraka, akaja kutuletea mvua. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini toka hamasa ya jana na mpaka leo nimeona leo ndio kuna watu wanakutana Buguruni Sheli Leki Energy ya Buguruni kuelekea Tabata na maeneo mengine. Nadhani hamasa ziko vizuri na miitikio, hata kama kuna hali ya mvua, mwitikio ni mkubwa sana katika hamasa zetu.
Kwenye hamasa, uzinduzi wa hamasa ya jana bana, mgeni rasmi au wageni rasmi mlioalika wameibua hisia tofauti, na hii pengine labda kutokana na mambo yanayoendelea hivi sasa kwa upande wa Young Africans. Ninyi kwenu mnalionaje au mnalitazamaje kwa minong'ono ambayo imekuwepo sasa? Karia anaonekana ni Simba Sports, lakini kwa uchacha kwa kile alichokifanya kwa Ally Kamwe naye wanamjumuisha kwenye kundi hilo.
Sisi Simba tuko kwenye mpira, hatuko kwenye mipasho. Kwa hiyo kama kuna watu wengine wako kwenye mipasho hiyo ni shauri yao. Katika hali ya kawaida rais wa nchi huwezi kumfananisha na mtu mwingine yoyote. Na Simba wamemwalika rais wa TFF ambaye yeye ndo rais wa shirikisho letu mpira la Tanzania, lakini na ni rais wa CECAFA, lakini ni mjumbe wa kamati tendaji ya CAF. Kwa hiyo unapozungumzia kwenye mamlaka ya mpira kwa Tanzania hamna mkubwa zaidi ya Wallace Karia, yani huo ndio ukweli. Kwa hiyo tumemwalika mtu muhimu na anakuja kwenye sehemu muhimu na sehemu maalum. Kwenye sehemu kama zile hawaalikwi watu ambao wa ovyo ovyo, wao kazi zao maneno ili maisha yazidi kwenda mjini. Kwa hiyo wale wanaozungumza wote, wengine walikuwa kwetu, wameweza kuondoka kwetu kwa sababu ya kutafuta riziki na maisha, ili maisha yaende. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa klabu ya Simba tunawapongeza viongozi wetu kwa kukaa chini na kutafakari na kutuletea mtu sahihi kwenye sehemu sahihi. Unapomwalika rais wa chama cha mpira, basi hiyo ni heshima kubwa, na tumwambie Wallace Karia, Simba klabu ya mpira tunamheshimu na tunajua umuhimu wake na tunajua thamani ya mpira wetu wa Tanzania. Asilimia kubwa sasa hivi imeletewa chachu na yeye kwa sababu ya vitu alivyovifanya. Kwa hiyo kwa mwaliko wa Wallace Karia kuwa mgeni rasmi katika mechi yetu, sisi tunawapongeza viongozi wetu, lakini tunampongeza Wallace Karia kwa sababu juzi tukateuliwa katika kamati tendaji ya chama cha mpira Afrika CAF. Sasa anapotokea mtu ambaye kashakula miogo na kachumbari ya shilingi 100 100 akaenda kumpondea rais ambaye kateuliwa na chama cha soka Afrika CAF, huyo mtu ni mtu wa ovyo na inabidi lazima apingwe, kwa sababu hata watu ambao wanamuunga mkono huko kwenye hiyo timu yake nadhani na wao watakuwa hawako sawa sawa.
Lakini kwenye andiko la Haji amedai kwamba hakuna asiyefahamu kwamba Karia ni koro mwenzenu, ni kolo, na msimamo bado uko pale pale, hawachezi abadani, hawachezi kabisa.
Hakuna rais asiyekuwa na timu. Hakuna rais asiyekuwa na timu. Kama umeingia kwenye mpira lazima uwe na timu.
Shabani, rudia hapo.
Hakuna rais asiyekuwa na timu. Wallace Karia timu zote kapewa za kwake, lakini Wallace Karia mwenyewe anasema timu yake ni kosi katika nafsi yake, lakini kwa wengine wanasema, kuna baadhi ya watu wengine wamesema Simba, kuna wengine wamesema Yanga, huyo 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 Wallace.
Huyu Simba huyo mtu mmoja.
Lakini mwisho wa siku Hata ukiwa timu gani, kinachotakiwa kusimamia misimamo na utaratibu wa mpira. Na hilo Wallace Karia amelisimamia, hamna mtu atojua. Kwenye vilabu vyetu kuanzia vijana mpaka tumefika kwenye timu yetu ya senior team, katika uongozi wake timu zake zimefanya vizuri. Lakini katika ligi yetu vile vile, katika uongozi wake ligi yetu ilikuwa haina thamani. Ligi yetu leo tunaambiwa iko namba 4. Leo Wallace Karia huyo namba 6 sio. Lakini katika nchi yetu ya Tanzania wakati wa uongozi wa Wallace Karia, wao wanaojifanya sasa hivi hawamtaki. Toka huko nyuma hawajawahi kufika hatua hata ya fainali. Katika uongozi huu wakiwa wanaongoza Wallace Karia wamecheza fainali. Kwa hiyo yani watu kama wale inabidi lazima ukubaliane nao. Ujue huwezi kupendwa na watu wote. Lakini Tanzania kuna vilabu vingi sana. Ukianzia ligi daraja la 4, la 3, la 2, ligi daraja la kwanza mpaka ligi kuu. Wasiomkubali Wallace Karia klabu moja tu ambayo ni ya watu ambao wale wanategemea maslahi kuliko hata mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunamwambia Wallace Karia, piga kazi baba. Sisi tuko pamoja na wewe na vilabu vingine vyote viko pamoja na wewe. Wale wachumia tumbo ambao wamehama timu zao wakaenda kwenye timu zingine kwa sababu ya maslahi yao, hawa achana nao. Wale tunang'ang'ania kila siku timu yako ni Coastal Union, lakini sisi wanadamu na ndio tunakupa wewe Simba na Yanga. Kuna kipindi wewe wale ushaambiwa wewe ni Yanga. Leo kwa sababu wao wameona swala fulani hawalitaki, wanasema wewe wale si ni Simba. Lakini wale kila siku natuambia timu yako ni Coast. Lakini angalia mtu timu yake ilikuwa Simba, yani akakubali kununuliwa kwa njia zake akaenda kwenye timu ya Yanga. Sasa huyo sio mtu sahihi kuzungumzia mpira wetu.
Unamzungumzia nani hapa?
Mzungu poli, hamna mwingine. Mzungu si ndio aliandika hayo maneno? Yeye timu yake ni Simba, na hata video zake na klipu zake zipo, anasema hamna klabu kubwa kama Simba, hamna chochote kama Simba. Lakini leo kahamia wapi? Kwa sababu ya kutafuta riziki na njaa alizokuwa nazo. Kwa hiyo mimi niseme kama tutaenda katika kutafuta riziki na njaa zetu ili familia zetu zifanyikiwe, mpira utasonga mbele. Wallace Karia haangalii tumbo lake, anaangalia mpira wetu. Ndio maana pesa za FIFA kavifanyia vitu ambavyo vimeonekana, kajenga chuo Kigamboni, kajenga chuo kingine Tanga, sawa eh?
Tanga kule.
Lakini hata hivyo timu zetu za vijana sasa hivi zinakuwa ligi ya nani wanawake ameweka hela, sawa eh? Hela hata ikitoka FIFA inakuja na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nimsifie Wallace Karia, lakini nawasifia viongozi wangu wa Simba wasimame katika msimamo wetu ule ule. Sisi sasa hivi tuko kwenye mechi dhidi ya Al Masry, wanaanzisha mizogo ili mradi kututoa. Tuna mechi Jumatano. Habari za ligi ya Tanzania tumeiweka pembeni. Sasa hivi hatuchezi hiyo ligi kwa sababu ligi tumesimamisha mechi zetu, tumalize mechi za Al Masry. Na wao wanaopiga kelele kwamba Wallace Karia hafai, wao wenyewe wachumia tumbo wala lolote. Sawa bwana, wao timu yao ilikuwa katika klabu bingwa, wametolewa kwenye makundi ya vikoba. Kwa hiyo waache waseme, na sisi ndio tunaenda kwenye hamasa. Na hiyo Jumatano tunaenda kumnyoa Al Masry, tunaenda nusu finali, bado wataongea sana, ila tumwambie wale
Sio mfupi mgumu kwa haya magoli mawili yaliyopo.
sisi ndio Simba. Hata huyu ambaye leo anamponda Wallace na akasema timu yake ya Makolo, kuna klipu zake wekeni, anasema this is Simba brother. Yeye anasema kabisa akiwa na akili timamu, anakiri kwamba this is Simba na hamna kumzuia Simba.
Anakiri.
Leo kwa njia zake, kwa sababu hajaenda shule. Angeenda shule asingefanya hivyo vitu. Ana elimu ya dunia. Sawa bwana.
Elimu duniani.
Kwa hiyo yule mtu anaonekana njaa kali, na ndio maana anatengeneza haya mazingira. Sasa sisi tumwambie, hatumsikilizi yeye. Acha watu wampe msaada, kwa sababu anasaidiwa, anaishi kwa kusaidiwa. Majukumu yake hajui. Kwa mtu aliyekuwa na majukumu yake, anamheshimu kila mtu katika kazi yake. Yule hajui majukumu, anategemea mdomo aishi.
Sasa hamasa hii imeanza mapema sana. Amerudi tu usemaji na hamasa imeanza papo kwa hapo. Naamini itakuwa ni full house kwa matokeo yaliyokuwepo, hayatavunja moyo baadhi ya mashabiki kuona kwamba acha nishuhudie katika runinga, litakalotokea basi niugulie nikiwa nyumbani.
Kwa Simba hilo sio la kuuliza. Yaani kuhusu kujaza uwanja Simba hilo sio la kuuliza. Ila tunaenda kuweka hamasa kwa kukumbushana kwamba jamani timu yetu inacheza. Ila sio kwa sababu watu waje uwanjani. Uwanja utajaa, si hatuna pesa katika kujaza uwanja. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunajua thamani ya mpira na tunajua viongozi wetu wanapambana kutafuta wadhamini, wadhamini wanahitaji sisi mashabiki twende kusupport wadhamini wao. Kwa hiyo sisi tunajua thamani hiyo, ndio maana tunaenda uwanjani.
Na niwaambie wana Simba, tiketi ziko katika mtandao, tiketi ziko kwenye baadhi ya maeneo ya vituo ambayo yametangazwa. Kata tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa siku ya tarehe 9 Jumatano, tukasapoti timu yetu ambayo imebeba ukanda wa CECAFA wote, ambayo imebeba Tanzania, na wale mbugila mbugila wanaopiga kelele kwamba rais wa TFF wafai. Rais wa TFF wachezi, anakupa mipango ucheze. Kama una mipango huwezi kutoboa. Sasa ukiwa na watu anakupa mipango ucheze.
Hivyo
Sawa, anakusimamia hata mzazi wako hawezi kukupa hela kila siku, sio kweli. Atakupeleka shule, atakupa elimu, atakupa information ya maisha ili wewe mwenyewe ujiendeshe. Simba tayari tushaongozwa na Wallace Karia kwa minyooko iliyonyooka kwamba tukifanya hivi tunafanyikiwa, na katika utawala wake tumefika robo finali nyingi, tumecheza mashindano makubwa vizuri na tumefanya vizuri na tuko kwenye renki nzuri. Hatujawahi kukamata nafasi ya 6 katika ubora wa Afrika toka huko nyuma, ila uongozi wa Wallace Karia tumekuwa nafasi ya 6. Kama wewe hujitambui, familia yako imekutengenezea mazingira, hiyo ni shauri yako na huo ni upumbavu wako. Kwa hiyo nimwambie huyo ndugu yangu mzungu ambaye analopoka aende kwa matajiri akafagie kwenye meza apewe hela, ila sio ongele mpira. Kwenye mpira alishaondokaga kabisa, hayupo. Kwa sababu yeye tumemjua mchumia tumbo, ila sio mpenda mpira wa Tanzania. Haji anapenda tu kuchumia tumbo la kwake yeye, ila sio kuzungumzia mpira wa Tanzania. Kawakashifu watu wa mpira wote ambao wanaendesha mpira wa Tanzania. Yeye kaendesha nini? Hana hata timu ya vijana miaka 7 hana.
Ana mpango wa kumiliki.
Hawezi, hana uwezo huo. Huwezi kuomba afu msaidie mwenzio. Anaishi kwa maisha ya kuzungumza uongo ili apate pesa. Niambie, ana mipango gani ambayo inampatia pesa? Anaongea propaganda ili mradi aweze kupata pesa. Sasa maneno peke yake kuna wakati yana cancel. Kama tajiri unakuwa na pesa ukafilisika, hata uongo kuna muda utamuongopea tajiri atakupa pesa baadaye atakuwa kupa. Haji anaishi kwa maneno. Haji hana mipango mjini. Haji alikuwa mwandazi wa kwenye mashughuli ya Waislamu kabla hata Simba hatujamuokoa. Sisi ndio tumemuokoa Haji Manara. Wakati kaja Simba, ushahidi mkubwa, alikuwa anaumwa macho, kavaa kanzu kama vile mtoto kaokotwa jalalani, Yanga amemchangia hela. Uongo. Kipindi kile mbona hakuongezi jeuri? Na alikuwa na heshima na taazima. Leo kwa sababu kaona Simba imempa bezi kubwa ya kujitangaza, anapata 200 ndo analeta jeuri. Haji ni mchumia tumbo, sio mpira kama maendeleo ya mpira Tanzania. Na sisi Simba tunamchukia maisha yote abadan, kwa sababu ana faida kwenye mpira, ana faida katika Tanzania, ana faida kwenye chochote zaidi ya familia yake na mwanamke wake ambao wanakaa wote wanavaa vichupi hadharani. Mtu mzima hawezi kukaa kuvaa vichupi hadharani.
Anaitwa Shabani Mpira Pesa. Kutokana na hali ya hewa, wacha tuwai ratiba za hamasa. Tutakupa matokeo, update za matukio kadri ambavyo yatakuwa yakijili. Wekundu wa Msimbazi Simba ni kimataifa. Asalamu alaikum, endelea kuwa na sisi.